Wafanyabiashara wa miwa katika soko la Tandale jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuwatengea maeneo maalum ili kuondokana na adha wanayokutana nayo wanapoweka biashara hiyo barabarani. Wakizungumza na Kurasa, wafanyabiashara hao wamesema kuwa kukosekana kwa maeneo maalum ya kupanga biashara hizo kumepelekea hasara, kwani miwa huharibika. Mjumbe wa wafanyabiashara wa miwa Hamisi Abdalla amesema kuwa mazingira ya biashara yanahatarisha usalama wa maisha yao na kuongeza kuwa ujenzi wa soko hilo utasaidia kuondoa msongamano katika eneo hilo ambalo pia ni kero kwa wateja.
Tangu kabla hata soko halijavunjwa, sisi tumekuwa hatuna maeneo rasmi ya kushusha miwa au ya kuuzia miwa, jambo ambalo kwetu limekuwa ni changamoto. Na eneo ambalo tumekuwa tukilitumia, kwa mfano sasa hivi, tangu kipindi cha nyuma tumekuwa tukitumia eneo la barabara kama ndio eneo la kuuzia miwa, lakini tuna changamoto nyingi sana ambazo zinazokabili. Ukizingatia hata takataka zinakuwa zipo tu, zinachukua muda mrefu kuondoka.
Tuko barabarani, tulikuwa na meza za biashara zimetushinda, imebidi tubadilishe biashara. Mimi nilikuwa nauza mitumba, sasa hivi nauza maji na miwa kutokana na hali ya biashara kuwa mbovu. Biashara ya mitumba nimeachana nayo kwa sababu gari zikipaki wateja hawafiki kwenye meza zetu. Kwa hiyo meza nimeiacha pale, niko barabarani nauza miwa.
Tunafika sokoni hapa kama tunauzia kwenye magari, maana maduka ni magari, hatuna soko maalum ambayo ni maalum kwa nani, maana tumeshawekewa mipango ambayo soko inarekebishwa. Lakini sasa kwa changamoto kama tunauzia barabarani, maana kuna changamoto ni gari nyingi, karibu gari 28, 20, unakuta na mzigo wako unakaa siku 5 sokoni.